Jina naitwa Maria Joseph Zamu, natokea Mwanza. Nimekuja hapa Morogoro kwa ajili ya mtoto wangu amepotea. Amepotea tarehe 23 mwezi wa 5. Walichelewa kunipa taarifa kwamba mtoto amepotea. Nimekuja kupata taarifa ilikuwa tarehe 27. Ndio nikafunga safari kutoka kuja hapa Morogoro. Nilivyofika nikaulizia hao wenzangu, maana yeye alikuwa anaishi kwa baba yake na mama yake wakufikia. Basi kuwaulizia hapo, walitoa taarifa tu kituoni, hamna ratiba nyingine inaendelea ya kutafuta. Nilienda shuleni kwake kuulizia, walisema hawajamuona toka hiyo Ijumaa ya tarehe 23. Ijumaa hiyo walimuona, hawakumuona tena.
Mtoto wako anaitwa nani? Ana umri gani?
Anaitwa Ibiriti Ayubu Zakaria. Anasoma sekondari Lupanga, yuko form 1. Nimetafuta sana kwenye vijiwe tofauti tofauti, watu walikuwa wananielekeza, lakini sijabahatika kumuona mtoto wangu.
Historia ya mtoto wako, wewe unaishi Mwanza, mtoto anaishi Morogoro, ipoje?
Basi waga anakuja kipindi cha likizo kama mwezi wa 12 ndo anakuja, lakini siku zote zingine hizi anaishi kwa baba yake kwa Morogoro. Mimi na baba yake tulikutana kwao, mimi nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani kwao, ndo tukakutana pale, ndo kubahatika kupata huyo mtoto. Basi nilivyobeba mimba, mama yake hakunikubali kuishi pale nyumbani. Nikaondoka nyumbani kwao kurudi kwetu. Kufika nyumbani kwetu, mimi pale nyumbani sina wazazi. Nilifukuzwa nyumbani. Nilivyofukuzwa nyumbani nikaenda kutafuta kazi. Basi nilipata kazi ya mgahawa, nikawa nafanya kazi hadi nikajifungua yule mtoto. Nilikuwa nimepanga kichumba changu. Basi nimejifungua yule mtoto, nilikaa kama miezi 6 hivi nikaanza kuumwa tumbo. Basi nimeugua na tumbo hivyo kwa hali niliyokuwa nayo na maisha yangu, hamna kwamba mtoto wangu nitampa mama yangu au babangu. Ndio nikamwitia babake. Maana hata ule ushirikiano toka mimba ilikuwa hamna. Lakini kwa changamoto zile, alafu nikakutana na ndugu yake akamwambia kweli huyu mtoto ni wa kwako. Ndo akaomba sasa amchukue, ndo kumpatia. Nilimpatia mtoto akiwa na miaka 3. Basi nikasema kwa sababu mimi hata elimu yenyewe sikuipata, basi nikaona ni chance ya mtoto wangu mimi kusoma. Ndio hivyo tulikubaliana kama kipindi cha likizo mtoto anakuja ananiona. Na kweli mtoto alikuwa anakuja ananiona. Kuna kipindi mtoto kweli anakuja amechapika sana, unampigia babake unamuuliza huyu mtoto ndo anakosea sana mpaka anakuwa hivi, kwa nini unampiga sana? Anasema wanagombana kwa sababu ya shule, haandiki. Basi na mimi kwa kuwa nilikuwa nataka mtoto wangu asome, nikanyamaza hivyo hadi amemaliza la 7, ndio yuko kidato cha kwanza.
Na ukiongea na mtoto kuhusiana na huko kuchapwa, alikuwa anazungumza nini kuhusu maisha ambayo alikuwa anaishi na familia yake ya pili?
Mtoto alikuwa hasemi, hata kama ukimuulizeje hasemi. Alikuwa hasemi, anasema tu ni hizo sababu za shule basi. Saa zingine anakuambia mama, saa zingine anaweza kukosea mtu mwingine lakini nachapwa mimi. Ndio hivyo, lakini ule uvumilivu, na mimi nilikuwa naongea naye namwambia vumilia tu mtoto wangu angalau umalize shule. Hivyo. Lakini kwa sasa mtoto wangu amepotea toka hiyo tarehe 23 mpaka sasa hivi hajapatikana, na kwa mzazi mwenzangu hamna ushirikiano wowote ule. Nimefika tarehe 3 mwezi wa 6. Nilifikia pale nyumbani kwake kwanza ili tuongee.
Lakini hamna ushirikiano wowote ule, maana nilivyomwambia kwa tunafanyaje, akanitamkia kwamba mimi nilitoa taarifa, basi arabi yake hapa, wewe kama mama umekuja kutafuta, wewe tafuta, ukimpata mwanao ondoka naye, kwangu sitaki kabisa. Hata kama akija maiti hapa kwangu sitoipokea hiyo maiti, nitaenda kuzika tu kama baba. Ni hivyo tu.
Baada ya kupokea hizo taarifa kwa mzazi mwenzako, ulichukua hatua gani?
Nilienda shuleni kwake kuulizia marafiki zake, nikaongea na mwalimu mmoja hivi, nilikuta wana kikao, basi akaniambia nionane na marafiki zake. Nikawatafuta marafiki zake, wakasema hawajamuona. Nikawauliza labda alikuwa na makundi? Hapana. Akasema alikuwa hana makundi yoyote yale, tofauti na marafiki zake tu, hamna. Nikajaribu kuwasiliana na mzazi mwingine wa rafiki yake, naye akasema kwamba hapana, hawajamuona.
Na kwa historia ambayo umeipata ya mtoto wako, mbali na kwa baba yake, labda hapo anapoishi, alikuwa na tabia labda za kwenda kwa ndugu zake wengine, na umejaribu kufuatilia kwa namna gani?
Nilijaribu kuongea na mtoto mwenzie. Huyo mtoto mwenzie aliniambia kwamba kuna siku moja tena alishawahi kupigwa, akatoroka akaenda Mikese, lakini walimpata huko Mikese ni kwa rafiki yake na baba yake, akarudi. Basi ni hivyo tu.
Na umefanya mawasiliano na watu ambao wako Mikese kujua kwamba
Nilienda hadi Mikese, hamna, hajafika. Nilienda polisi kuulizia kwa sababu arabi yake nilimuuliza, akasema arabi ipo. Nilienda Mikese, nilivyoenda polisi, polisi wakasema wanalifuatilia na alipeleka taarifa, lakini hakurudi hata kuulizia kwamba kuna habari gani kuhusu mtoto. Ndio hivyo, nimehangaika sana, nimezunguka sana kutafuta kila sehemu, mtoto wangu sijamuona.
ombi lako ni lipi sasa kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Naomba Watanzania, kama mtoto wangu wakimuona sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile, watoe taarifa hata kituo cha polisi, hata kwa mawasiliano pia. Ni ombi langu hilo.
Weka namba, taja namba zako.
Namba zangu ni 0682 25 50 66. Nawaomba Watanzania, yoyote yule atakayemuona mtoto wangu aweze kunisaidia kutoa taarifa hata kituo chochote cha polisi au kwa mawasiliano. Namba zangu ni 0682 25 50 66. Namba ya Voda ni 07 54 52 30 79. Hata mtoto wangu mwenyewe atakuwa akaona sehemu yoyote ile aweze kunitafuta mimi mama yake. Mtoto mwenyewe sio mrefu sana, ana kamwili kidogo, ni mweusi. Naomba sana Watanzania. Namtafuta mtoto wangu anaitwa Abiriti Ayubu, wanaishi Kichangani Morogoro. Anasoma shule ya Rupanga Sekondari, yuko kidato cha kwanza form 1. Ni hivyo, sio mrefu, sio mfupi sana, ana kamwili kidogo, ni mweusi.